Kwa jina naitwa Jovin John, ni mfanyakazi wa Charity Farm na leo tuko Sakina Arusha. Kama ni mfuatiliaji wa chaneli yetu, mara ya kwanza tulikuletea hili banda likiwa lina kuku, ndo tunajenga lokokeji, lakini leo nataka nikuletee banda hili tayari tumeshaweka kuku. Karibu. Kama unavyoona banda letu kiujumla lina uzio, ina maana ya security, kwa sababu mtu ukianzia geti la kwanza hii ni kama geti la pili ndio ingie bandani. Na kitu kingine kwa nje, kabla tujaingia ndani, nataka nikuoneshe hiki kitu hapa. Dawa hiyo ni lita 50, na maana dawa unakoroga pale juu yanashuka ndo yanaingia bandani. Kwa hiyo maana anapandishwa kawaida kama tenki la nyumbani, unakoroga dawa ndo yanaenda bandani. Hebu tuingie ndani tuone. Pause hapo. Karibuni na mnavyoona banda letu lilivyo. Hii ni pazia maalum ya kufungia hapa kwenye banda letu tunavyoliona. Kazi yake pazia, kipindi cha joto cha baridi naweza ukafunga ukazalisha joto ndani, na kipindi cha sasa hivi kama ni jua unaweza ukafungua tu apate hewa kama unavyoona hiyo. Karibu ndani tuone kilichoko ndani. Karibu ndani, unaona lokokeji yetu ndio hii hapa, tumeshaweka kuku. Sasa hivi wana miezi miwili unavyoona. Na kama unavyoona chakula wanaweka chakula hapa, maji wanakunywa hapa, kinyesi kinadondoka hapa. Kwa hiyo kazi yako ni kuvuta tray na kupeleka kumwaga nje. Unaweza ukaoshaosha tray kidogo afu ukarudishia. Chakula gata yake hii hapa kama unavyoona, wanavyokula kuku unavyoona. Chakula unaweka hapa, maji ni automatic wanakunywa hapa. Kwa hiyo haina haja ya kuingia bandani wewe. Kama unavyoona hivi kinyesi kinadondoka hapa. Kwa hiyo ndio tray tunaovuta ya kinyesi, tunaenda kumwaga tu nje. Hii ndio tray ya kinyesi. Kwa hiyo tray yako unavuta kawaida, unaenda kumwaga uchafu nje, unarudishia. Kuku 1300 kama unavyoiona. Hili ni banda, ni lokokeji ya mbao inachukua kuku 1300, na kama mnavyoliona hapa ni kuku wa layers hawa ni wa mayai. Kuku wako chini yao. Shida ni kwamba umbo lao ni dogo, kwa hiyo bado hawajaweza kukaa humu, wanapita wakati ukiwaweka wanapita. Hili tumejenga sisi kama sisi, tumeseti kama sisi Charity Kuku Farm. Na wakulima tunawashauri ufugaji wa chini sio mzuri, na unaweza ukawa na ufugaji wa chini ukatumia eneo kubwa kwa kufuga kuku wachache, lakini huyu ametumia eneo dogo kwa kufuga kuku wengi. Kama mnavyoona hapa, eneo lake ni dogo, kafuga kuku 1300, lakini ungekuwa unafugia chini ungepiga hole mtazama, yani hapo ungejenga banda karibu la kupaki hata semi hata 10. Na ili utupate, kuna namba zetu hapo zinapita hapo juu, na ukiingia jaribu kusubscribe na ugusa alama ya kengele utakupata. Karibuni tuhudumie Charity Kuku Farm. Hizi ni tray ya kudaka kinyesi kama unavyoona hapa. Kinyesi kinadondoka humu, unavuta zako unaenda kumwaga nje. Kwa hiyo haina haja ya kufagia na mfagio huko. Huku unavuta tray unaenda kumwaga nje. Sehemu ya mayai vyote hivi hapa. Kama unavyoviona hapa. Hivi hapa tumevikunja kwa ajili ya kuku walikuwa wanapita kidogo, maana umeingia wakiwa wadogo. Ndio walikuwa wanapita, kwa hiyo tumevikunja wasipite. Lakini mayai unaokota hapa kawaida. Kuku akiwa kubwa hapa tunakunjua kawaida kama unavyoona hapa. Yai linakaa hapo, unaokota yai hapo, unaweka chakula hapa. Maji ni upande wa pili. Wana miezi miwili hao.
Hawa kuku ukiwalisha vizuri miezi 4.5 wanaanza kutaga. Hapa wako kuku 18 ndio nakaa kwenye keji. Inatokana na umbo la kuku walivyo, ila tathmini tulioipigia hapa ni kuku 18. Hata ukihesabu matunda yao ya chakula ndio idadi ya hao kuku wanaoingia hapo. Yako 18 imehesabiwa kabisa. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 5 6 7 8. Mkulima, vitu vya kuzingatia ni uboreshaji wa banda kwanza na mbegu bora. Yeah. Kuna mbegu za aina nyingi, alafu kuna makampuni mengi ya vifaranga. Kwa hiyo ukienda kuchukua inabidi hata uangalie hata mbegu bora ambayo inafaa kwako kwa mkulima na banda bora. Ufugaji wa chini sio mzuri, of course kuku wanapata mafua sana. Lakini hapo huwezi pata mafua. Coccidiosis huwezi kupata. Hapana, mkulima ndio maana tukakuwekea Charity Kuku Farm, unaweza ukapata ushauri pia ukitaka kuanza mradi. Kwa kutuona, kiukweli kutuona kama yuko hapa Arusha, unaweza ukatuona kirahisi. Tuko Sakina kwa Idi, mtaa kata Kilani, mtaa wa Lusiva. Mkulima anayeanza, of course, kitu kinachohitajika ni banda bora. Kama unavyoona lokokeji yetu ilivyo hii, itakupunguzia gharama ya maradhi, umwagaji wa chakula, kuku wanakunywa maji masafi, huwezi kuhangaika. Kweli banda ni gharama, inategemeana huko mkoa gani, maana material yanatofautiana kutegemeana na mkoa ambao ni shilingi ngapi. Unajua kila mkoa una bei yake. Kama ndo unaanza, unaweza ukaanza na vitu vidogo kwanza, ukapanda mdogo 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 mdogo, ukajikuta unashafanya kitu kikubwa. Huyu mkulima ameanza na kuku 1300 direct kama unavyomuona hapa. Hapa mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8 anaanza kukota mayai hapa kama unavyoona. Sema ana miezi miwili sasa hivi. Kwa hiyo mwezi wa 7 katikati anaanza kuokota yai lake bila shida. Kila kitu kimesetiwa. Asanteni, asanteni kwa kutusikiliza, kufuatilia chaneli yetu. Tunawakaribisha msubscribe chaneli yetu, gusa alama ya kengele mweze kupata vitu vyetu vingi sana. Na tunauza keji za mchina, tunafunga maji automatic, tuna nipples kama unavyoziona hizi tunazo. Tuna nipples za nguruwe mwanahitaji, taa za joto zipo, mizani ya kupima chakula cha mifugo zipo. Karibuni sana, tunawakaribisha. Neno la mwisho wa mkulima tunasema ufugaji ni ajira. Asifuge kiholela, ufugaji ni ajira. Wafuge, yani ubadili ufugaji kuwa biashara. Ndio tuna jambo letu tunasema ufugaji, badili ufugaji kuwa biashara. Oh. Asanteni na karibu, tunawakaribisha. Kikubwa ni usubscribe na ubonyeza moja kwa moja utatupata.